Naam, yote kwa yote, utukufu ni kwa Bwana Yesu. Amen. Utukufu ni kwa Bwana Yesu. Na sisi tunazidi kumtukuza Mungu pamoja na hawa ndugu zetu ambao jana wamepata hiyo neema ya ubatizo. Tuzungumzie ukweli kuhusu ubatizo. Amen. Kwa sababu ni tukio jipya, hebu tulizungumzie kidogo leo ukweli. Tutafakari pamoja na hawa ndugu zetu ambao bado hapo kwenye tafakari ya ubatizo. Ukweli kuhusu ubatizo wa maji mengi ndio somo letu la leo. Ukweli kuhusu ubatizo wa maji mengi. Kiini cha jambo lenyewe, cha jambo lenyewe ni neno ubatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Ubatizo, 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 ubatizo. Kwa kabla hatujaenda mbali, tuweke sawa hapo, ubatizo ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Ubatizo ni nini? Tunaposema, mtu akisema ubatizo, ile kutamka ubatizo, tafakari iliyokuwa katika neno ubatizo. Unaposema ubatizo unazungumzia vitu gani? Ubatizo, neno ubatizo halikuanzia kwenye Kiswahili. Kiswahili sio asili yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kiswahili kimelipata neno ubatizo kutoka kwenye Kiingereza, ambapo wanaotumia lugha ya Kiingereza walikuwa wanasema baptism, baptism. Na Kiswahili kilipotaja ubatizo hakikutaja maana, kilitaja hivyo hivyo tafakari yake, uhalisia, muundo wa hilo neno baptism, na ikasema ubatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Kiingereza sio asili. Baptism, Kiingereza sio asili ya neno ubatizo. Nao waliosema baptism walipata kwenye Kigiriki baptizo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wenyewe ni hao huko Wagiriki ndio walikuwa wamesema baptizo. Waingereza wakasema baptism, Waswahili wakasema ubatizo. Kwa hiyo ubatizo, baptism, baptizo. Kwa hiyo ukitaka maana, tafsiri halisi, dhana, tafakari sahihi kuhusu ubatizo, wende huko kwa Wagiriki. Wao ndio wana maana. Na ukifuata huko kwa Wagiriki utakuta baptizo ni zamisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni ubatizo ni zamisha, kubatiza ni kuzamisha. Kwa kama wangekuwa Wagiriki, kama wangekuwa Waswahili jana wangesema tumeenda kuwazamisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio hivyo, ni kuzamisha. Haleluya. Ni kubatiza ni kuzamisha. Hiyo ndio hoja ya kwanza. Tunapozungumzia ubatizo tunazungumzia kuzamisha. Sasa kuzamisha kumehusianaje na Ukristo? Huko ni baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe, huko ni baadaye, lakini cha kwanza kubatiza, tunabaki hapo kwamba ubatizo ni Zamisha na kubatiza ni kuzamisha. Kwa nini ubatizo unafanyika kwa Wakristo? Kwa nini ubatizo unafanyika kwa Wakristo? Natafuta Marko hapa. Marko ndo naelezea vizuri kuhusu kwa nini ubatizo unafanyika kwa Wakristo. Marko 16, 15, 16.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Akawaambia, Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
asiyeamini atahukumiwa.
asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ubatizo unafanyika kwa Wakristo kwa sababu ni agizo la Bwana Yesu. Kwa sababu Yesu ndo aliyoagiza Wakristo tubatizwe. Akasema, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Atakayeamini mbatizeni. Haleluya. Atakayeamini batizeni. Kwa hiyo baadhi ya mambo muhimu ya kuzingatia. Pointi ya tatu, mambo muhimu ya kuzingatia katika ubatizo. Tumesema Wakristo tunabatizwa kwa sababu ni agizo la ni hoja ya pili. Ya kwanza, hoja ya kwanza ilikuwa ni nini? Maana ya ubatizo. Sawa. Maana ya ubatizo. Hoja ya pili, sababu ya ubatizo wenyewe. Kwa nini tunabatizwa? Ikiwa ubatizo ni kuzamisha, kwa nini tunazamishwa? Kwa sababu ni agizo. Amen. Ni agizo la Bwana Yesu. Ndio maana tunabatizwa. Tumesoma katika Marko 16, 15, 16. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kinachofuata hapo tumesema ni nini? Aaminie na kubatizwa ataokoka. Amen. Kwa hiyo ubatizo ni agizo. Amen. Ni agizo. Mambo ya kuzingatia katika ubatizo. Ni pointi ya ngapi hiyo? Ya tatu. Mambo ya kuzingatia katika ubatizo. Yesu ukishaandika mambo ya kuzingatia katika ubatizo, irejee hiyo, andika tena hiyo Marko hiyo tuliyosoma, iandike mbele hapo mambo ya kuzingatia, maana hayo mambo yako humo kwenye agizo la Yesu. Enendeni ulimwenguni mote. Mkifika ulimwenguni, jambo la kwanza mkahubiri. Sasa mambo ya kuzingatia katika ubatizo, jambo la kwanza, ili ubatizo ufanyike, inatakiwa injili ihubiriwe. Amen. Mkahubiri injili, jambo la kwanza. Mkishahubiri injili, hakikisheni mnapata walio amini, iaminiwe.
Injili. Ukishahubiriwa Injili, ukihubiriwa Injili kama hujaamini Injili, haustahili kubatizwa. Ili ubatizwe unatakiwa uamini nini? Uhubiriwe Injili, na hiyo Injili ufanyeje? Uiamini. Kwa jambo la pili ni kuamini Injili. Wanaobatizwa ni wale walioamini Injili. Kwanza uhubiriwe Injili, kisha uamini Injili, ndipo ufanyeje? Ubatizwe. Kwa hiyo waliobatizwa ubatizo wa maji mengi ni wale waliohubiriwa Injili wakaielewa na wakaiamini. Na ndio maana Ukristo unakuwa na nguvu ya Mungu. Wakristo wanakuwa na mahusiano ya moja kwa moja na Roho Mtakatifu, kwa sababu maisha yao katika Kristo ni nia yao wenyewe inayotokana na utashi wao na ufahamu wao na akili zao. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, maisha ya Wakristo yanakuwa na nguvu na mahusiano na mawasiliano na Mungu, kwa sababu maisha ya Wakristo ni maamuzi ya Wakristo wenyewe kwamba sasa Bwana dunia basi, sasa Bwana mimi nimechoka kwenda kwa waganga, sasa Bwana mimi nimechoka maisha haya, sasa Bwana mimi ngoja nimwamini Yesu. Ni shauri, kukata shauri ndani ya moyo. Kwa hiyo hapo unakuwa huna tumaini jingine lolote isipokuwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu. Kwa hiyo mtu akiokoka alafu akawa ana matumaini mengine, ana machaguo mengine, yaani katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, katikati waliokoka ni kituko. Yaani ni sinema. Kwa nini? Kwa sababu wewe si mtu mzima. Wewe si una ufahamu timamu. Wewe si umesikia Injili? Ndio. Wewe si ulielewa? Ndio. Wewe si ulikata shauri mwenyewe kwamba dhambi basi? Si umekuja kwa Yesu mwenyewe? Na maisha hayo. Na maisha hayo imekuwaje tena? Tathmini inakuja. Wewe unajielewa kweli wewe? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani lazima hivyo vitu vizunguke ndani ya moyo wa mtu anayeishi Ukristo isivyo sawa. Sababu Kristo ni mtu anahubiriwa. Amen. Na baada ya Yesu kufufuka ndio injili inaanza. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka Mathayo mpaka Yohana, Mathayo, Marko, Luka, Yohana ni maisha ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Injili ni habari njema za Yesu. Habari za Yesu zinaanza na mitume, ndio wanaosimulia dunia habari za Yesu, kwamba huyo Yesu tunayemnena ni Bwana na Kristo, ni Mwokozi. Sisi ni mashahidi. Hawa wanasimulia habari za Yesu. Hawa ndio wanaohubiri Injili. Kwa hiyo Injili wameanza kuhubiri mitume tangu siku ya Pentekoste, na ndio kanisa lilipoanza. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa halikuanza wakati Yesu yuko duniani. Kanisa limeanza Yesu alipokaa katika nafasi ya Roho Takatifu ya Mungu, Roho Mtakatifu alikukaa ndani ya watu. Tangu siku ambapo Yesu akatoa mwili wa nyama, akaja katika Roho, akaingia ndani ya watu, watu wakaanza kupata ujasiri na kunena kwa lugha, watu ndo wakaanza kanisa.
Tunaanza, Petro anasimama, wanaokoka watu 3,000. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kanisa linaanza hapo, ndio kanisa lilipoanza. Wakaanza kufanya ibada nyumba kwa nyumba kwa waliookoka. Bwana Yesu apewe sifa. Wale waliookoka wakaanza, kanisa ndio likaanza nyumba kwa nyumba, mpaka wanapata mahali pa kukusanyika kama hivi. Kwenye Matendo ya Mitume, kwenye Mathayo, kwenye Luka, kwenye Marko, kwenye Yohana hakukuwa na kanisa la Wakristo hivi. Kwa hiyo kanisa lilikusanywa na Roho Mtakatifu na Kristo katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni habari njema za Yesu. Unaposikia Injili unasikia habari njema za Yesu. Na ndio maana hakuna injili, japo kuna watu wanahubiri siku hizi. Hakuna injili kwamba mtakufa, mtaenda jehanamu, sijui, hakuna injili. Injili ni Yesu ameshinda, Yesu ni kweli, Yesu ni hakika, Yesu ni upendo, Yesu ni amani, Yesu ni furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu walichukua fursa hiyo. Huwa zamani, sijui sasa hivi, walikuwa wana kila mwaka wana mechi moja uwanja wa Jamhuri pale, wana mechi moja. Walikuwa tumia sana timu ya Mtibwa, Simba na timu nyingine, inaweza kuwa Yanga na Mtibwa, Simba na Mtibwa, Simba na nani pale bure. Alafu wao wakifika pale, kwanza injili, alafu ndo muangalie mpira. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukienda pale bado kuna mabango yao wameandika njoo upendwe. Na walikuwa kanuni yao kubwa ya kuhubiri injili kwa Tanzania, njoo, kauli mbiu yao ni njoo upendwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukishapata habari njema za upendo wa Mungu, wewe unaamua kuingia katika lile pendo. Kwa hiyo unaamua, waliookoka wameamua. Amen. Wameamua kwamba iwe isiwe, kufa au kupona, furaha au huzuni, mateso au faraja au starehe, mimi na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi na Yesu, kupata au kukosa, mimi nibaki na Yesu. Wameamua kwa akili zao timamu, wameamua baada ya kusikiliza sifa za dunia, sifa za watawala, sifa za miungu ya kwao, sifa za mizimu, alafu wakasikiliza na sifa za Yesu. Wakachagua, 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 wakabaki na Yesu. Wakristo wamekutana na sifa nyingi, wamekutana na mambo mengi, wamekutana na nguvu nyingi. Wao wameamua kubaki na nani? Na Kristo Yesu. Wakristo, Ukristo ni maamuzi. Na ndio maana kila mtu hapa akisimama, sio wote ni Wakristo. Kwetu wengine bado wapagani, wengine bado wapo kwenye mizimu, wengine bado washirikina. Lakini Ukristo wetu sisi ni maamuzi. Amen. Ni maamuzi na sio shuruti. Hakuna mtu anayelazimishwa awe Mkristo, awe wa Kristo, hakuna. Ukristo ni chanzo chake ni habari njema kwamba unabembelezwa, unashawishiwa, unashauriwa, unaelekezwa kwamba unaweza ukazunguka sana, lakini Yesu ndiyo jibu pekee. Mwamini Yesu, mkubali Yesu. Unashawishika, unaamua. Ukishaamua unatakiwa uishi maamuzi yako. Amen. Amen. Ukishaamua unaamua kwa shauku. Bwana Yesu apewe sifa. Unaamua kwa shauku. Ile shauku inakufanya uishi kwa shauku. Usikubali kumpoteza Yesu kwa gharama zozote, kwa hofu zozote, usikubali. Hautakubali kwa sababu umeamua kumshika Yesu. Hautakubali. Wokovu wa mchungaji asipokupigia simu huji kanisani.
huendi kanisani. Mchungaji asipokufuatilia huendi kanisani. Mchungaji si aje kufanyaje? Yaani huu wokovu ni wa watu walioanguka, ni watu waliofungwa, watu wasioamua, ni watu wanaotumikishwa, wenye falme tatu tatu mbili mbili. Huku dunia inamshika, mizimu inamshika, vitu vinamshika, haona pa kuamua, hayuko huru. Kama hauko huru, ndio hapo mpaka ushinikizwe. Wewe, mbona hatujakuona ibadani? Wewe, mbona hatujakuona? Wewe, mbona hatujakuona? Lakini ujue mchungaji anapokupigia simu akuulize Esther, mbona hatujakuona ibadani? Akuulize John, mbona hatujakuona ibadani? Lazima utetemeke. Kwa sababu gani? Sasa niko kwenye fungu gani? Maana yake nini? Mtu unayesimamiwa kwenye maamuzi yako, wewe ni nani? Wokovu ni maamuzi yako. Amen. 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 Na baba, wokovu ni maamuzi yako. Una hiari kuishi wokovu au usiishi wokovu. Lakini ulichotangaza duniani kwamba sasa nimeokoka. Kwa hiyo kama ulishaamua kwamba sasa nimeokoka, kwa hiyo hiari yako, maisha yako sasa yanatakiwa uyaweke msingi, uyakaze kwenye maamuzi yako ambayo umetangaza kwamba ume. Kwa hiyo sasa una hiari ya kuishi, hauna hiari sasa ya kukataa nini? Kuto kuishi wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu sasa ulishahiari kwamba niokoke au nisiokoke. Amen. Niwe wa dunia au niwe wa Kristo. Umeamua niwe wa Kristo. Ukishaamua niwe wa Kristo sasa hapa ni shurti kuishi maamuzi yako. Amen. Amen. Sasa hapa waseme mimi nimeamua kuwa wa Kristo lakini nina hiari niwe wa Kristo au nisiwe wa Kristo. Maana yake nini? Yaani nimeamua niwe wa Kristo. Umeshaamua alafu ila nina hiari. Hiari ya nini? Niwe wa Kristo au nisiwe wa Kristo? Hapana. Kabla ya kuamua ndo hiari inasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe wa Kristo au uwe wa dunia. Ukishahiari kwamba niwe wa dunia, dunia itakuwajibisha na lazima ufuate. Amen. Uwe wa Kristo au uwe wa mizimu ya kwenu. Ukishahiari kwamba niwe wa mizimu, mizimu itakuwajibisha na lazima ufuate. Uwe wa Kristo au uwe wa mizimu. Ukishahiari niwe wa Kristo, Kristo atakuwajibisha na lazima utii. Amen. Amen. Hiari itatumika kabla ya kuchagua. Ukristo ni hiari. Ukishauchagua, Ukristo ni maisha. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ukristo ni maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Ukristo ni habari njema inayomshawishi mtu. Chanzo cha Ukristo ni habari njema inayomshawishi mtu ili aamue. Wanaokuwa Wakristo ni wale walioamua. Amen. Sisi tumeamua. Kama hujaamua leo amua. Amen. Amua kwamba mimi nibaki na nani? Na Yesu. Ukishaamua kubaki na Yesu, lazima ujue kama umemchagua Yesu, Yesu atakuwajibisha. Kama umeichagua dunia, dunia itakuwajibisha. Kama umeichagua mizimu, mizimu itakuwajibisha. Hakuna bwana asiye na utumishi. Amen. Hakuna bwana asiyetaka utumishi kwa mtumwa wake. Hayupo. Samueli aliwaambia Waisraeli akasema, sasa mnakataa roho ya uamuzi, mnataka wafalme kama Misri walivyotawaliwa, kama nchi nyingine walivyotawaliwa. Lakini waamuzi walikuwa wanatokana na ile roho, wanapata ile roho kwa Mungu. Waamuzi ilikuwa ni Mungu katika mwanadamu, katikati ya kundi la Waisraeli. Hawakuwa na mfalme, hawakuwa wanafanya uchaguzi. Mwamuzi akifa, Mungu anamuinua mtu mwingine, anapandwa na ile roho ya Mungu, anaanza kuwaongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Wakasema, Samueli, kwa sababu watoto wako wametutendea mabaya katika nafasi zao, hatutaki uamuzi, tunataka tupige kura. Samueli akaenda kumwambia Mungu, Mungu, wana wa Israeli wamesema usije tena katika roho ya uamuzi. Wanataka wapige kura wapate mfalme, kiongozi anayetokana na mapenzi yao. Wamekataa mapenzi yako. Samueli wakati Msingi ndio nifanye tafakari kuhusu Samueli na wana wa Israeli. Ukaambie mfalme atataka kodi. Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme atachukua watoto wenu wenye nguvu na wenye maarifa akawatumie kwa ufalme wake, atawafanya maaskari. Mfalme atachukua sehemu ya ardhi yenu nzuri kwa ajili ya ufalme wake. Mfalme akawaambia vitu vingi, mabaya mengi ambayo wajiandae mfalme atayafanya ili kujenga ufalme wake. Kwa sababu hawakuwa na mfalme hata tangu kuzaliwa kwao. Wakasikiliza yale mambo, amesema tumesikia yote, lakini tunataka mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Wanataka mfalme. Basi kama mnataka mfalme, Samueli akapewa na maarifa na Mungu, akaambiwa sasa wapige kura makabila 12. Bwana Yesu apewe sifa. Ili lipatikane kabila moja. Wakapiga kura makabila 12. Kapatikana kabila moja, asema ndani mko mfalme. Haleluya kwa Bwana Yesu. Ile kabila moja iliyopatikana wakasema wapige kura koo zote za humo kwenye ile kabila. Wakapiga kura. Kapatikana kabila moja. Ukoo mmoja. Wakasema katika huo ukoo, hizo familia za hizo koo zipige kura, ipatikane familia moja. Bwana Yesu apewe sifa. Ikapatikana familia. Katika hiyo familia wakakusanya watoto. Ndio wale wakapigiwa kura watoto wale. Wakapatikana Sauli. Uchaguzi ulikuwa mkubwa sana kwa sababu kwa wana wa Israeli kila kabila ilikuwa taifa. Kwa hiyo uchaguzi wa wana wa Israeli ulikuwa mataifa 12. Bwana Yesu apewe sifa. Ikapatikana taifa moja. Ndani ya taifa ikapatikana koo moja. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani ya koo ikapatikana familia moja. Ndani ya familia ikapatikana mfalme Sauli. Wametimiza mapenzi yao. Walipotimiza mapenzi yao, Sauli akaenda ikulu. Sauli akaanza kutangaza namna ya utawala wake. Mambo ambayo hawajawahi kuyafanya. Hawakuwahi kulipa kodi, wakaanza kulipa kodi kwa Sauli. Walikuwa wanakaa wote, wakaanza kukamatwa vijana wenye nguvu kwenda jeshini kumlinda Sauli. Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Mungu aliwaonya, lakini walipoamua walitakiwa wabaki kwenye maamuzi yao na watumikie. Kama umeamua kuokoka, lazima ujue wokovu na utumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima wokovu na utumishi, hauwezi ukaingia tu kama nyuki. Bwana Yesu apewe sifa. Hata nyuki akiingia kwenye mzinga huwa anabeba maji au maua, na ndio maana ukiingia kwenye mzinga wa nyuki utakuta asali. Huwezi kuingia tu kama nzi. Bwana Yesu apewe sifa. Nzi ndo akiingia abebi kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Na akitoka abebi kitu. Lakini nyuki akiingia na kutoka kuna kazi anafanya. Huwezi kuingia hivyo. Kisha ingia kwenye wokovu lazima ujue wokovu una utumishi. Sema wokovu una utumishi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kipengele cha ngapi tupo? Cha tatu, ambacho ni nini? Mambo ya kuzingatia katika ubatizo. Jambo la kwanza tumeona kuhubiriwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ili ubatizo ufanyike lazima injili ihubiriwe. Jambo la pili, wapatikane walio amini katika hiyo injili. Hao ndio wafanyaje? Ndio maana enendeni ulimwenguni mote. Mkishafika kafanya nini? Moja, mkahubiri. Mkishahubiri, mkishamaliza, hilo ndio neno la Bwana. Tafuteni walioamini. Hao ndio mkafanyaje? Mkawabatiza. Amen. Na sisi tumeamini. Amen. Natakiwa tuishi imani yetu. Na ndio maana kuishi kinyume cha imani yako ndio nazungumza hapa ni kituko mbele za Kristo na mbele ya jamii ya Wakristo. Ni kituko kwa sababu wewe si umeamini mwenyewe, si umesikia? Haleluya kwa Bwana Yesu. Si umechagua kati ya vile vilivyokuwa ndani yako na Kristo, umeamua sasa kumfuata Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Hayo ni mambo ya kuzingatia kabla ya ubatizo kufanyika. Amen. Lakini kuna mambo yanayofanyika Yanayofanyika katika ulimwengu wa roho mtu anapobatizwa. Natembea haraka haraka kwa sababu mambo ni mengi na mimi nataka niseme kidogo ili tumshukuru Mungu. Mambo yanayofanyika mtu anapobatizwa. Mathayo uko wapi? Mathayo 3 3 3 3 10 na Mathayo 3 16 na 17. Mathayo 3. Tunazungumzia nini? Tunazungumzia nini? Kipengele gani sasa?
Mambo yanayotokayofanyika.
Mambo yanayofanyika mtu anapobatizwa.
Batizo.
Kipengele namba ngapi? Leo nafundisha. Leo wala subiri. Nafundisha. Mambo yanayofanyika kipengele namba 4, mtu anapobatizwa. Tusome.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini,
Alipokwisha kubatizwa katikati ya mto, ule mto ulikuwa na kingo, mto Yordani, akapanda majini, akaparamia zile kingo za mto ili kupata uwanda wa nchi juu.
Na tazama, mbingu zikamfunukia,
Tazama mbingu zikamfunukia,
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua
Roho wa Mungu akashuka kama hua akija juu yake.
akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema,
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye. Bwana Yesu apewe sifa. Akishuka kama hua akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, sawa, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye ulimwengu kwa Kiswahili cha kawaida ni mbingu. Alipokwisha kubatizwa akapanda kutoka majini, jambo la kwanza mbingu zikamfunukia. Katika roho tunasema kukubaliwa, kupata kibali. Unapobatizwa unakubaliwa, unapata kibali kutoka kwa Mungu, unakubaliwa na Mungu. Mambo yanayofanyika katika mtu anapobatizwa. Moja, unapata kibali, unakubaliwa na Mungu. Mbili, mbingu zikamfungukia. Kilichofuata baada ya mbingu kumfungukia?
Na tazama, sauti kutoka mbinguni,
Hapana.
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua
Roho wa Mungu akishuka kama hua akaja juu yake.
akaja juu yake.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu kukushukia au kushukiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio jambo la pili, mambo yanayofanyika mtu anapobatizwa. Kushukiwa na Roho Mtakatifu au kuteuliwa. Unaweza ukakubaliwa sana lakini usiteuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Usiteuliwe kwanza. Kwanza fulani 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 yuko vizuri. Sasa kwa nini tusimweke awe? Mwache kwanza kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Fulani bwana, fulani yuko vizuri, anafaa sana. Kwa nini tusimweke awe mlinzi wa getini? Mwache kidogo, hajateuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Fulani ana nguvu sana, ana nguvu, ni jasiri. Kama ni hivyo, kwa nini tusimweke basi awe mlinzi pale? Sema mwache kidogo, hajateuliwa, anakubaliwa, hana wa. Kwa hiyo Kristo alipobatizwa Mbingu zikamfungukia, Bwana Yesu apewe sifa, akakubaliwa. Lakini akateuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Akateuliwa. Ameteuliwa. Kwa nini tunasema ameteuliwa? Kwa sababu hamjui ya kuwa mmekuwa hekalu la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Amen. Anakaa ndani yenu. Hakai ndani ya kila mtu. Hafanyi makao ndani ya kila mtu, bali katika wale walioamini. Amen. Hawa ni wateule. Wameteuliwa kwa mapenzi na makusudi yake. Akae ndani yao ili ajidhihirishe kwamba yu hai ulimwenguni. Amen. Amewateua akae ndani yao ili ajidhihirishe kwamba mponyaji ulimwenguni. Amewateua, kwa hiyo akamteua Roho akashuka, akaacha mbingu zake, akaja katika mwili wa Yesu. Na Roho aliposhuka akaacha mbingu zake akaja katika mwili wa Yesu, ndipo Yesu Kristo alipoanza uthabiti wa Yesu alipoanza uthabiti wa kuwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Maana Yesu alipozaliwa alikuwa Yesu. Baada ya kutukuzwa akawa Bwana na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Akakubaliwa. Akateuliwa. Sasa ni chombo kiteule. Baada ya Roho kushuka kukaa juu yake, nini kimefanyika?
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema,
Sauti kutoka mbinguni ikisema,
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
kuthibitishwa na Baba. Amen. Kuthibitishwa na Mungu. Kukubaliwa, kuteuliwa na kuthibitishwa. Huyu Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanayofanyika mtu anapobatizwa. Tumepata mambo mangapi? Kwa kadi ya Mathayo 3:16-17 tumekuta kuna mambo matatu. Kuna mambo matatu. Sawa. Mbingu zikafunguka, Roho akashuka, sauti ikamthibitisha. Akakubaliwa, akateuliwa, akathibitishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mkristo leo anapobatizwa, hayo ndio mambo ambayo anaenda sasa. Anapotangaza imani yake kwa matendo kwamba mimi ni wa Kristo. Hayo ndio mambo yanayofanyika mbele za Mungu, na hayo mambo anayotakiwa, na huo ndio ufahamu anayotakiwa mtu atoke nao. Mkristo sasa atoke nao ndani ya maji anapobatizwa, aanze maisha mapya katika Kristo, katika wokovu, kwamba mimi nimekubaliwa na Mungu. Amen. La pili, mimi hivi tupo wote hapa, usikute naongea mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema Mkristo baada ya kubatizwa kuna mambo matatu atakiwa yakae ndani ya moyo wake. La kwanza, sema kwa sauti. Sema mimi.
Kibali kutoka kwa Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Darasa gumu au mmegoma? Tunazungumzia kitu gani? Tuko kwenye hoja gani?
Mambo yanayofanyika kwenye ulimwengu
Mambo yanayofanyika baada ya ubatizo. Mkiwa wavivu kutoa ushirikiano, tutaenda mbali sana. Na bahati nzuri mimi sitatoka hapa mpaka nielewe kuna kitu nimekiacha. Msishangae tumefika saa 10. Sitatoka hapa. Nielewe mpaka kuna kitu nimekiacha kwenu. Kwa msishangae tukafika saa 10 au saa 11. Kwa sababu kama hatujapatana hapa tutaendaje mbele? Kwa hiyo ili tuende kwa haraka nategemea na namna ambavyo unatoa ushirikiano.
Bwana Yesu apewe sifa. Ili tusirudie rudie. Kuhusu ukweli kuhusu ubatizo. Sasa tuko hoja ngapi? Yaani ambayo ni nini?
Mambo muhimu yanayofanyika baada ya ubatizo.
Mambo yanayofanyika.
Baada ya ubatizo.
Bwana Yesu apewe sifa. Hayo mambo tumeyatafuta kwenye kitabu gani? Mathayo ngapi? 3:16-17. Mathayo 3:16 inasema, 17 inasema mambo mangapi? Yataje kama ilivyoandikwa. Mbingu zikafunguka. La pili,
Roho Mtakatifu akashuka.
Roho Mtakatifu akashuka. La tatu,
Sauti ikatoka mbinguni.
sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni
mwanangu mpendwa wangu.
Mpendwa wangu. Tumesema mambo hayo matatu katika roho tunayatamkaje? Mbingu kufunguka tumesemaje?
Kupata kibali.
Ehe. Roho kushuka tumesemaje?
Ni kuteuliwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Na sauti kusikika tumesemaje?
Kuthibitishwa na Mungu.
Haleluya. Hebu makofi mengi kwa ajili ya Bwana Yesu. Nimesema leo nafundisha, kwa hiyo kama nafundisha nategemea haraka na spidi, mwendo kasi wa wanafunzi. Je, Bwana Yesu apewe sifa. Ubatizo gani ni sahihi kati ya ubatizo wa maji machache na maji mengi? Amen. Ubatizo sahihi kati ya ubatizo wa maji machache na maji mengi. Yohana 3:23. Ubatizo gani sahihi kati ya ubatizo wa maji machache na maji mengi?
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa.
Yohana alikuwa anabatizwa wapi? Anabatiza wapi? Huko wapi?
Ainoni
Ainoni. Kwa nini Yohana alienda kubatizia Ainoni?
kulikuwa na maji mengi.
Kulikuwa na maji. Kwa hiyo huu na makanisa mengi wanasema ubatizo wa maji sio mengi. Wanasema ubatizo wa maji tele. Si ndio ilivyoandikwa hapo? Ukishangaa ukienda mahali ukasema leo kuna ubatizo wa maji tele, usiseme maji tele. Wanatumia Yohana 3:20 wanasema hivyo ubatizo wa maji tele. Makanisa mengi wanasema ubatizo wa maji tele. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukisema maji tele au maji mengi uko pale pale. Kwa hiyo alibatiza huko kwa sababu kulikuwa na maji tele. Kwa hiyo ubatizo tunaona tangu Kristo, Yohana alimbatiza Kristo kwenye maji tele. Amen. Na Yohana aliendelea kubatiza na mitume walipobatiza walibatiza watu kwenye maji tele, kwa sababu asili yenyewe ya ubatizo, hali yenyewe ni kuzamisha. Kwa lazima pawepo na maji tele. Kwa hiyo ubatizo wa maji machache kibiblia, Kikristo si sahihi, kwa sababu mtu hawezi kuzama kwenye kichupa, hawezi kuzama kwenye kikombe. Bwana Yesu apewe sifa. Ubatizo unafanyika pale mtu anapozamishwa. Lazima kutokee, kufanyike tendo la kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo wa watoto wachanga Mtoto mchanga akibatizwa kwenye maji, akizamishwa kwenye maji tele, bado unabaki kwamba sio sahihi. Haleluya, sio sahihi. Kwa nini? Kuna mambo ambayo Yesu alitufundisha, mambo ya kuzingatia kabla ya mtu kufanyaje? Kubatizwa. Tumeona ni mambo gani? Kuamini kwanza, kuhubiriwa, alafu fanyeje? Uamini. Waebrania 5:13 inazungumzia hali ya utoto uchanga. Waebrania 5:13. 5:13 Waebrania inazungumzia hali ya utoto mchanga.
15.
5:13.
13.
Yeah, 5:13 Waebrania.
Kwa maana kila mtu atumainiaye maziwa mahajui.
Atumiaye maziwa
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga.
na kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Mchanga.
Kwa hiyo mtoto mchanga hajui sana neno la haki, hajui neno jema wala neno baya. Kwa hiyo ikiwa ili mtu abatizwe ni sharti kwamba ahubiriwe, atafakari, akubali, aamini, akubali. Mtoto mchanga huwezi kumhubiria. Kwa hiyo hata ukimzamisha bado kuna kitu hajatimiza, kuna kigezo. Nini? Hajasikia hiyo injili. Hajafanyaje? Hajasikia hiyo injili na hajaamini. Kwa hiyo unabatiza mtu asiyeamini. Na Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri, mkifika mkahubiri, zingatieni. Anawaambia zingatieni, mkifika mkahubiri. Alafu tafuteni walioamini kati yao hao mliowahubiria. Hao ndio mfanyaje? Mwabatize, wataokoka. Amen. Amen. Kwa hiyo si sawa kibiblia, Kikristo, labda kipagani na dini za mila na desturi nyingine nyingine, lakini Kikristo si sawa mtu kubatiza mtoto, kubatizwa akiwa mtoto mchanga. Vigezo havijatimia mbele za Mungu. Je, Bwana Yesu apewe sifa. Pointi ya ngapi hiyo tupo? Ya tano, ya nne? Ya tano. Kwa tunaenda ya sita sasa. Ya sita, je, mtu anaweza kubatizwa zaidi ya mara moja? Matendo 19. Mtu anaweza kubatizwa zaidi ya mara moja? Yaani akabatizwa, akabatizwa tena, akabatizwa, inawezekana? Au akishabatizwa ndio kabatizwa? Biblia inasema, Roho Mtakatifu anatufundishaje katika Injili ya Roho Mtakatifu, Matendo ya Mitume
Moja.
1 mpaka 6.
Ikawa Apolo alipokuwa Korinto,
Apolo alipokuwa Korinto,
Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu
Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso.
akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko,
Paulo akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko Efeso.
akawauliza, Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Akawauliza, je, mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu nyie?
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Wakamjibu, la. Wakristo hao wanasema sisi ni Wakristo. Kawakuta kanisani wanafunzi, amen, wameshakata shauri. Mlipoamini, wameamini, wamekata shauri. Mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu? Wakamwambia, Roho Mtakatifu ndio nini? Sisi tumejua kumwamini Yesu tu, lakini kwamba kuna Roho Mtakatifu hata hatujafanyaje? Hatujasikia. Paulo anaendelea kusema.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Paulo akauliza, kumbe Roho Mtakatifu ana mahusiano na ubatizo. Ubatizo una mahusiano na Roho, na ndio maana Yesu alipobatizwa mbingu zikafunguka na Roho akashuka.
Akasema hawa kitendo cha kuto kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu kumesababishwa na aina ya ubatizo waliobatizwa.
Ubatizo.
Nyinyi mmebatizwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema kwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Wakasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake.
akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja, yani Yesu.
Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo kwenye je, mtu anaweza kubatizwa zaidi ya mara moja? Hapo tumeona mwisho wakabatizwa tena, wakabatizwa tena kwa mara ya pili au kwa mara nyingine. Naweza kusema ni ya pili kwa sababu mara ya kwanza walibatizwa ubatizo wa Yohana. Lakini inawezekana wakati wanabatizwa ubatizo wa Yohana walishabatizwa ubatizo wa mila na desturi za kwao. Kwa hiyo ule wa Yohana ulikuwa wa pili na haujafaa, wakabatizwa tena ubatizo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo inawezekana mtu kubatizwa zaidi ya mara moja ikiwa wakati anabatizwa hajaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Hajaamini, anaweza akabatizwa tena pale anapoona sasa ameamini. Haleluya. Ehe. Lakini jambo la pili, inawezekana mtu akabatizwa tena ikiwa alipobatizwa alikuwa hajajitambua kama vile watoto wachanga. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza akabatizwa tena anapokuwa mtu mzima, anajua neno la haki, anaweza akabatizwa tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Anaweza akabatizwa tena, na pia anaweza akabatizwa tena ikiwa pale alipobatizwa hakuzamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuzamishwa, alibatizwa kidogo, alibatizwa, akahubiriwa, akaamini, akaenda kubatizwa, lakini kukawa hakuna maji. Wakasema maji ni maji tu, hebu nawa uso. Bwana Yesu apewe sifa. Maji ni maji, nawa uso. Walioanzisha ubatizo wa maji kidogo wa kwenye kona ya uso hapa, kunyunyuziana twe twe twe, walisema maji ni maji, na mpaka sasa hivi kanuni yao, kauli mbiu yao na msimamo wao ni maji ni maji. Bwana Yesu apewe sifa. Walisema maji ni maji. Ukienda haraka haraka wanakwambia maji ni maji, kwani mpaka uende mtoni? Maji ni maji. Ili mradi ubatizo uwe wa maji. Kumbe ubatizo ni wa maji mengi, na ubatizo ni wa kuzamisha. Ni kuzamisha. Maji tele, Yohana 3:23, maji tele. Wao wanasema maji ni maji, awe kidogo ni maji, awe machache ni maji. Na walishindwa kutumia maji tele kumbatiza Kaisaria, mfalme wa Rumi. Alikuwa mkali sana, alikuwa anaua sana Wakristo mpaka kanisa likaanza kupoteza uelekeo. Walikuwa wanatafutwa kama digidigi, wanauawa. Mungu Yesu mwenyewe akamtokea akambinya kama alivyombinya Sauli. Sasa alipokubali kwamba basi Ukristo uachwe uwe huru, na akatangaza kwamba Ukristo ni dini ya serikali kwenye nchi yake, na hapo ndio kaanza. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaambiwa sasa, si mnajua nyie mitume, si mnajua kwamba mtu akiamini afanyeje? Abatizwe. Mfalme ameamini, mkambatize sasa.
Sasa kwa namna ya madhila yake alipokuwa anawakata kwa misumeno wa Kristo, kuwachoma jikoni, kuwachangua kipande kimoja kimoja kwa kila mateso mabaya. Walipoenda walimkuta amelala. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio akamwambia mfalme amelala. Sasa mnasemaje? Sema tuje tu hapo hapo. Akamkuta amelala, akamwambia mzee, maji ni maji. Angalau tu nyosha shingo yako hivi pembeni ya uchago wa kitanda tukubatize. Wakapata hofu kumuinua ampeleke mtoni, wasema akigoma ataanza na sisi. Ndio hapo ikapitishwa ukawa mtaguso, ikapitishwa ikawa sheria, ikawa katiba, kwamba ikawa kanuni kwamba unaweza kabatiza maji kidogo. Hofu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wote makanisa yote duniani wote walikuwa wanabatiza ubatizo wa maji mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la kwanza wanaosema kwamba kanisa lao wamechukua kwa Petro, Petro amechukua kwa Yesu, wanaotembea na roho ya uhalifa, amerithi kwa Yesu, amerithi Yesu akamwachia Petro, Petro akamwachia nani? Huyo Petro alikuwa anabatiza ubatizo wa maji mengi, mpaka walipoanza kuogopa. Na Petro na Paulo na Yohana na mitume mingine walikuwa wanawekea mikono wagonjwa, na wagonjwa walikuwa wanafanyaje? Wanaondoka. Hawakuwa wanaweka mikate mbele, alafu ukitazama mkate utapona. Ha? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunasikia kuna uponyaji wa Yesu wa mkate. Kuomba kukemea pepo ni uasi. Haleluya kwa Bwana Yesu. Hizo ni hofu tu na kawaida za kidini, ili tutofautiane na wale, ili tusiwe kama wale wanachagua namna ya kufanya. Haleluya kwa Bwana Yesu. Tusogee kidogo, tukimbizane na muda. Warumi. Kazi ya ubatizo wa maji mengi. Roho Mtakatifu tusaidie kwa leo, tuishie hapo. Kama tutapata neema siku nyingine, kama itakupendeza tutaendelea, lakini leo tuishie kazi, tuombe, tuishie kazi ya ubatizo wa maji mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Warumi, nimesema Warumi, Warumi 6. Kazi ya kwanza ya ubatizo wa maji mengi. Hebu kwanza tusome Warumi 6 tupate uelekeo hapa, tupate tafakari nzuri.
Rumi.
6:3-4.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Tulibatizwa katika mauti yake.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Basi tulibatizwa katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu katika utukufu wa Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo kazi ya ubatizo, mtu anapobatizwa, kazi ya ubatizo kwa mtu, kwa mbatizwa. Baba Askofu anatumia neno kumfungamanisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kumfungamanisha au kumhusisha, kumhusisha mtu anayebatizwa na mauti ya Kristo. Kumfungamanisha na mauti ya Kristo au kumhusisha mtu anayebatizwa katika matokeo ya mateso, kifo na mateso, kifo na ufufuko wa Yesu. Kumhusisha mtu anayebatizwa na matokeo ya mateso, kifo na ufufuko wa Yesu.
Au kwa neno, kwa ndio hiyo, kwa neno la msamiati wanasema kumfungamanisha na mauti ya Kristo. Kwa hiyo mtu anapobatizwa anafungamanishwa na mauti ya Kristo, yaani anahusishwa na yale matokeo ya mateso na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Sasa yale ambayo yametokana na mateso na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo yanahesabika, yanatazamwa, yanatajwa, yanatambulika ndani ya mtu aliyebatizwa. Na huyu mtu aliyebatizwa sasa, yale mambo yanamhusu. Kama ni ushindi, yeye ndiye aliyeshinda. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kama ni uhai mpya, yeye ndiye aliyekuwa hai. Kama ni uzima, yeye ndiye aliyepata uzima. Kama ni uhuru, basi yeye ndiye aliyekombolewa. Inamhusisha mtu na mateso na matokeo ya mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Kazi ya ubatizo wa maji mengi kwa mtu. Amen. Anasema sisi tulio hamjui, tusome tena bwana. Hamjui
Hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa
sisi tuliobatizwa katika Kristo, kuna jambo mnatakiwa mlijue. Jambo gani?
tulibatizwa katika mauti yake,
Tulibatizwa katika mauti. Amen. Tulibatizwa katika mauti yake.
basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti ya Kristo, kwa kubatizwa na sisi tulizikwa.
katika mauti.
Amen. Mtu anapoamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yake, ile imani yake kwa Kristo baada ya kusikia Injili, anatakiwa aithibitishe ile imani yake kwa tendo. Ile tendo linalothibitisha imani ya mtu kwamba huyu amemwamini Yesu ni ubatizo. Na ndio maana ubatizo unapofanyika ni ukiri kwa matendo kwamba mimi naamini. Unaamini nini? Kwamba Kristo hakujua dhambi, alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Na kwa sababu hiyo nimezifia dhambi zangu. Tendo linaongea. Kama umeifia dhambi yako, basi uzikwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anazikwa. Kristo hakuoza, amefufuka katika wafu, basi na wewe ufufuke. Mtu anaibuka kutoka ndani ya maji. Maji yanatumika kama kaburi katika ulimwengu wa roho kufanikisha hilo, kuthibitisha hilo tendo ambalo linafunua imani ya Mkristo kwa Kristo. Anazikwa kama Kristo alivyozikwa kaburini na anaibuliwa kama Kristo alivyofufuka kutoka kwa wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Na anaanza maisha mapya, upya wa uzima. Anasema tuenende katika upya wa uzima. Haleluya. Tuenende katika upya wa nini? Wa uzima. Anaanza maisha mapya kama Yesu alivyoingia kwenye maisha ya utukufu baada ya kufufuka kutoka kwa wafu. Kwa hiyo sasa utukufu ule, heshima ile, mamlaka ile, ushindi ule, uweza na nguvu zile ambazo Kristo amezipata, amekirimiwa na Mungu baada ya kushinda mauti, zinahesabika ndani ya Mkristo, zinahusishwa kwenye maisha ndani ya Mkristo aliyebatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Bwana Yesu. Mtu anapobatizwa sasa, mauti ya Yesu inamhusu. Sasa ni ya kwake. Anasema tuko Warumi ngapi? 6, 3, 4. Rumi 6 6 6 6 6 6. Oh, 3 3 4. Twende Yohana. Yohana 12:32.
Yohana 12:32. Naam.
Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
Nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta kwangu. Maana yake nini? Yesu aliposulubiwa msalabani juu ya mti, akainuliwa juu ya nchi. Kwa kuinuliwa kwake aliwavuta wote waliokuwa wameonewa, wametawanywa, wametekwa kwa hila za Ibilisi, warudi kwake, wawe wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu anapobatizwa anahusishwa. Kazi ya ubatizo inamuhusisha mtu na kule kusulubiwa kwa nani? Kwa Kristo. Kwamba Yesu alisulubiwa ili watu wavutwe. Nikiinuliwa nitawavuta wote kwangu. Kwa hiyo Yesu alisulubiwa ili watu wavutwe kwake. Amen. Kwa hiyo huyu aliyebatizwa sasa anahusishwa na kile kilichomfanya Yesu asulubiwe. Sasa huyu ni wale waliovutwa kwa nani? Kwa Yesu, ili wawe wa Mungu. Na huyu ni wa Mungu, huyu ni wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anahusishwa na mauti. Yesu msalabani, waraka wa kwanza wa Petro, jambo lingine. Kwa hiyo anahusishwa. Kazi ya ubatizo tumesema mtu anahusishwa na nini? Anahusishwa na mauti ya Kristo. Amen. Nisikuchanganye hapo wakati tunapomalizia. Anahusishwa na mauti ya Kristo. Kama kuna vitu unaandika, unaandika hapo chini kwamba Yesu alipoinuliwa aliwavuta. Kwa hiyo amevutwa katika upya wa uzima. Huyo aliyebatizwa ndio kuhusishwa kwamba huyu amevutwa katika mauti ya Kristo, amevutwa katika upya wa uzima. Haleluya. Haleluya. Anahusishwa na mauti ya Kristo, anafungamanishwa kwamba amevutwa katika upya wa uzima. Ndio unahusishwa katika mambo gani? Jambo la kwanza ni kwamba umevutwa katika upya wa uzima. Yesu amesema nitakaposulubiwa nitawavuta wote kwangu. Umevutwa, ni wa Yesu. Jambo la pili, Yohana Petro wa kwanza Petro 1:2-24. Petro wa kwanza 2:24.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti,
Alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti,
tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki.
tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba huyu mtu ameondolewa dhambi zake. Ameondolewa dhambi zake kwa sababu kwenye kuzamishwa, kwenye kubatizwa, mtu anahusishwa na mauti ya nani? Ya Kristo. Sasa mauti ya Kristo msalabani, sifa nyingine mojawapo ni kwamba yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu. Ndio kilichotokana na mauti ya Kristo. Kwa hiyo mauti ya Kristo inakuhusu kwa wewe kuondolewa dhambi zako. Bwana Yesu apewe sifa. Tunazungumzia nini? Kazi ya ubatizo. Kwanza, mtu amevutwa. Amen. Mbili, mtu ameondolewa dhambi zake. Mtu amevutwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Tuko pamoja? Si ndio tupo kazi ya ubatizo wa maji mengi? Au tuko kwenye nini? Si ndio tuko hapo? Kwa kuna vipengele hapo tunaviambatanisha. Tumesema kwanza Yesu amesema nikiinuliwa juu, yani nikisulubiwa nitawavuta wote kwangu. Kwa hiyo mtu anapobatizwa, ubatizo wa maji mengi unamuhusisha na nini? Na mauti ya Kristo, kwamba amevutwa kuwa wa Yesu. Kwa mauti ya Yesu msalabani Amekuwa wa Kristo. Amen. Jambo la pili tumesema ameondolewa dhambi. Petro wa kwanza 2:24. Amen. Ameondolewa dhambi. Yeye mwenyewe alichukua madhaifu yetu, alichukua dhambi zetu katika mwili wake. Tulipokuwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa kupigwa kwake wewe tuliponywa. Jambo la tatu, huyo mtu ameponywa mwili, ameponywa maradhi, ameponywa madhaifu, ameponywa magonjwa mwili. Haleluya. Mwili amepata uponyaji wa mwili. Jambo la tatu, amepata uponyaji wa mwili. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yapo katika ubatizo, na huo ndio ukweli kuhusu ubatizo, japo tumeongelea kidogo sana. Habari hii ni ndefu. Amen. Habari hii ni ndefu, tunaweza tukakaa siku nyingi hapa. Cha msingi ni kualike tu umwamini Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Umwamini Yesu na utembee katika ile imani ambayo umeanza nayo, ile imani iliyokufanya ubatizwe. Amen. Na kama haujabatizwa bado, nikusihi uchukue hatua, batizwe. Kuna umuhimu sana kuwa Mkristo aliyebatizwa, na hakuna mtu anayekataa kubatizwa kwa hiari yake mwenyewe. Kila anayekataa kubatizwa, ubatizo wa maji mengi, kuna maroho yako nyuma yake yanaogopa, kwa sababu ukibatizwa tu hayo mambo yote tuliyozungumza yanakuwa yako. Kwa hiyo shetani atakuwa na kazi sana ya kukupata tena, na ndio maana anaogopa usibatizwe, ili ubaki yule yule. Na ili mtu awe kiumbe kipya katika Kristo Yesu, ili uwe kiumbe kipya, ulokole ni kuzaliwa mara ya pili. Huwezi kuzaliwa ukiwa hai. Ili uzaliwe unatakiwa kwanza ufe. Amen. Kwanza ufe. Sasa haujafa lakini unasema nimezaliwa mara ya pili. Umezaliwaje? Haujazaliwa mpaka ufe. Kuna taratibu zinazomfanya mtu afe. Afe kwa maisha yake ya mwanzo, afe kwa mikataba yake ya mwanzo, afe kwa maagano yake ya mwanzo. Taratibu hizo kuu ni ubatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Kila aliyemwamini Yesu hajabatizwa yuko hai katika hali yake ya mwanzo. Katika maisha yake ya mwanzo yuko hai. Kila aliye hai katika maisha yake ya mwanzo atatembea katika utumishi wa mwanzo, atatembea kwenye vikwazo vya mwanzo mpaka afe, ili wale waliokuwa wanamdai. Utaratibu uko wazi. Hata mtu akiwa na deni, akiwa na shtaka, akiwa na jambo lolote anadaiwa, ameshikiliwa, akifa yale mambo yote yamefanyaje? Yameisha. Akifa mshtakiwa amekufa na shauri limefanyaje? Limeisha. Labda kama walikuwa wengi. Mdaiwa amekufa na deni limeisha, labda kama walikuwa wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama kuna maagano, mtu akizaliwa mara ya pili kwa kubatizwa, maagano yamefanyaje? Yameisha. Wale wote alioingia nao maagano hawana uhalali tena wa kumdai, kwa sababu atakayefufuka katika ubatizo ni mwingine mwenye imani kwa Kristo, sio mwenye imani na ule uganga na ule uchawi. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo haijalishi hata kama mtu alisomewa Sio albadili, alisomewa madua, akapandwa majini ya ulinzi, akachanjwa, akatumbukizwa vitu ndani ya mwili. Anapomwamini Yesu na kubatizwa, akibatizwa, yule aliyesomewa, aliyepandikizwa majini anakuwa amekufa. Na hakuna majini wanaoishi ndani ya maiti, wala hakuna maagano yanayodumu ndani ya mtu aliyekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wanakuwa hawana hoja tena. Huyu anayeishi sasa ni mpya. Na ndio maana aaminie na kubatizwa. Ukishaamini sharti ubatizwe. Ukishabatizwa uishi sasa kwa kadri ya imani yako kwa nani? Kwa Kristo. Usiharibu ubatizo wako. Tunza ubatizo wako. Haleluya kwa Bwana Yesu. Na ndio maana kati ya wale ambao wamebatizwa jana na watu ambao hawakuwa na ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakuwa na ndoa. Kwa ajili ya kutunza ubatizo wenu, mwanze mchakato. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanze mchakato. Mbariki ndoa yenu ili shetani asipate kibali. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Mwanze mshinde kabisa shetani. Mmebatizwa, mmekuwa wapya. Anzeni michakato. Mbariki ndoa. Umeokoka, umebatizwa, mume wako amebatizwa, ameokoka, amebatizwa na wewe labda kama kwa wale ambao mume ameokoka, mke hajaokoka. Yuko mume kanisani peke yake. Wewe tuendelea kuomba kwa ajili yake. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko mke tu kanisani peke yake. Wewe tuendelea kuomba kwa ajili yake. Na Biblia inasema mtu akiokoka na mtu wasigombane, maana tumeitwa katika amani. Bwana Yesu apewe sifa. Wasigombane. Ila mmoja akisema kwa kuwa umeokoka mimi sikutaki, naondoka, aende kwa amani. Kwa hiyo Biblia inafundisha kwamba mtu akiokoka, mwanamke akiokoka, mume wake amekataa kuokoka, amesema kwa kuwa nimeondoka na kwa kuwa umeokoka mimi naondoka. Huyo mke kwa kuwa amechagua mwenyewe kumfuata Kristo, kuachana na dhambi, amruhusu huyo mume aende kwa amani, akawe mke mwingine. Kadhalika mume amruhusu huyo mke aende kwa amani, abaki na Yesu. Huyo mke au mume asiende kanisani kumwambia mchungaji, naomba tuombe ili jaribu mume wangu asiondoke. Mchungaji haombi hayo maombi, kwa sababu anaruhusiwa kuondoka kama Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna maombi ya namna hiyo. Lakini kama mmeokoka wote, si mmeokoka, mmeikataa dhambi. Amen. Kama mlikuwa na ndoa ya kimila, kwa nini msitoke huko mlete ndoa yenu kwa Kristo? Amen. Kama mlikuwa na ndoa ya mitaani, ndoa ambazo hata kaumba zipo, ndoa ambazo hata titigi zipo, si samaki samaki, si wapi zipo, kwa nini nyinyi msitoe ndoa yenu huko mwilete kwa Kristo? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Mmeokoka, eti mmeokoka. Tumeokoka. Wote mnaenda kanisani, hamna ndoa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Sio sawa. Amen. Sio sawa. Ni kumdhalilisha Yesu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kumdhalilisha Yesu wetu. Kama kuna watu ambao wameokoka hawana ndoa, wajitathmini. Bwana Yesu apewe sifa. Wajitathmini waamue. Amen. Wajitathmini waamue. Umeokoka na mke wako na mume wako yuko hapa, wote mnasali hapa, hamna ndoa na miaka inaenda. Kama hamuoni aibu kufanya uzinzi, uzinzi mnazini, mpo, hata kuiba mnaiba, kama yale ambayo mnafanya, yani mnajulikana kwamba hawa ni wazinzi, mna ujasiri, yale asiri mnafanya. Lakini si mmeamua kuokoka? Si mmekataa dhambi? Si mmesema dunia kwa heri? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naamini mwaka huu, kwa sababu jana kuna familia zamani, miaka mingi, mke alikuwa ameokoka peke yake, lakini jana mwanaume amebatizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna familia mume alikuwa peke yake, lakini jana mwanamke amebatizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuna ndoa. Amen. Tuna ndoa zinakuja na tutakula ubwabwa huo. Amen.
Soni, amen. Hao wameshaamua kumuua nyani, hawastuki na milio ya nyani mpaka wasikie amepoa, amezima. Bwana Yesu apewe sifa. Ubatizo tayari, kinachofuata ndoa, na Mungu atukuzwe. Tunasherekea na Bwana anatukuza, na hizi nyumba Mungu anaendelea kuwabariki. Amen. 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 Na kama na wewe ulikuwa mahali hapa siku nyingi, kama upo wewe haujali ndoa, unaishiishi tu, amua. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona hiyo hamsemi amen? Sema amen. Amua. Bwana Yesu apewe sifa. Amua kuthibitisha kwamba wewe mbingu zimekukubali. Amen. Mbingu zimekufungukia, Roho anakaa ndani yako na Mungu amekuthibitisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuombe. Nataka tuombe tu Wakorinto wa pili 5:21. Nataka tuombe Wakorinto wa pili 5:21 na Warumi 6, Warumi 6. Wewe mama nenda Warumi 6, mimi nitasoma Wakorinto wa pili 5:21, alafu wewe utasoma Warumi 6. Wewe nenda Warumi 6, mimi nenda Wakorinto. Tuokoe muda hapa, tuombe. Turuhusu Roho Mtakatifu atuhudumie. 6 nitakwambia nikifika hapo. Ngoja mimi nisome 5:21 Wakorinto 5:20, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo hakujua dhambi. Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Na kwa hizo dhambi ambazo Mungu alimhesabia Kristo kwa ajili yetu, Kristo alienda msalabani. Na kabla ya kwenda msalabani, Yesu akasema, nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Kwa hiyo alihesabiwa dhambi zetu pale msalabani ili sisi tusiwe waasi tena, tusiwe watumwa tena, bali tuwe wa Mungu. Amen. 6:7.
6, 7, 7, 7, 7. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo,
Lakini ikiwa tulikufa pamoja na Kristo,
tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye,
tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena,
Tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena,
wala mauti haimtawali tena.
wala mauti haimtawali tena.
Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu,
Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja, dhambi yetu mara moja.
lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu.
Lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu siku zote. Na vivyo hivyo
Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu
ninyi nanyi ndugu zangu, leo mchana wa leo, jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi, kwamba dhambi haina nguvu, dhambi haina utumishi tena, haina utawala tena, haiwawajibishi tena, haimuitumikii tena.
kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Na Mungu ndiyo Bwana wenu. Mungu ana utumishi kwenu katika Kristo Yesu. Mungu ana utawala kwenu. Mungu anawatumikia katika kuwapatia mema, na Mungu anawatawala katika kuwalinda na kuwaepusha na mambo yote. Na hiyo apewe sifa. Tuko hai kwa Bwana, kwa sababu hiyo mauti haitawali tena. Mauti ina wajumbe wengi. Mauti ina wajumbe wengi. Mauti ina mikondo mingi. Mauti ina milango mingi inapomshambulia mtu. Mauti si ya roho kuachana na mwili tu. Bwana Yesu apewe sifa. Mauti si roho kuachana na mwili tu. Mauti ni utenganisho wowote ule. Bwana Yesu apewe sifa. Ni utenganisho. Hata mtu kuachana na fedha ni mauti. Haleluya. Haleluya kwa Bwana Yesu. Hata mtu kuachana na mwenza wake ni mauti katika ndoa.
Mauti ipo kwenye uchumi, mauti ipo kwenye afya ya mwili, mauti ipo ya kiroho. Mahusiano kati ya mtu na Mungu yanapovunjika ni mauti. Mauti ipo kwenye, tumesema kwenye uchumi, mawasiliano, mahusiano kati ya mtu na biashara yake yanapokoma, mtu hana tena cha kufanya, mtu tena hana mlango wa kuingizia chochote riziki, uchumi umekuwa mgumu. Oh, hawezi tena kupata kufanya chochote, kinachofanya hakiendi. Hiyo ni mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu hawezi tena kuendelea na chochote katika elimu, mauti imeingia. Anasoma haelewi, anasoma hasongi mbele, anashindwa, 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 hajawahi kupata ufaulu unaomwezesha kuendelea. Mauti inashambulia. Ni utenganisho tu, makatazo, mikwamo inayomfanya mtu asipate kilicho mbele yake, kinachomfanya mtu asinufaike, asiwe na ushirika na hicho kilicho mbele yake, mauti. Na ndio maana Biblia haizungumzii mauti ya mtu kufa, mtu kutokwa na uhai, mwili kutokwa na uhai, mwili kuoza na kupotea. Inazungumzia mauti kuu, tena nitaja mauti kuu ya mtu kukosa ufalme, kutengwa na Mungu, kumkosa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kupotea mbele za Mungu, kumkataa Mungu, kushindwa kuwa mwana wa Mungu, kushindwa kuwa mali ya Mungu, hiyo ndiyo mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio mauti inayosisitizwa kwamba isikupate, isikupate. Kukosa ufalme wa Mungu ndiyo mauti inayotajwa, ni kukosa, kutokupata. Sasa mauti ambayo Kristo ameifia ni hiyo ya kushindwa mtu kustahilishwa kurithi uzima wa milele, na amefanya mlango wa uzima, uzima ambao Kristo ameuleta kwa mtu, kwa sisi tuliokuwa katika hali ya kufa, ni kukubaliwa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kukubaliwa katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kushindwa kuingia, kupoteza sifa ya ufalme wa Mungu, ya kuwa mwana wa ufalme wa Mungu, hiyo ndiyo mauti. Sasa kama asili ya mauti ni kupoteza sifa, kupoteza mahusiano kati yako na Mungu, kupoteza mahali pazuri, mahali pema patakatifu, kupoteza kupo kwa aina nyingi. Kuna kupoteza mke, kupoteza familia, kupoteza mali, kupoteza afya, kupoteza ni mauti. Na Kristo Yesu amekufa mara moja ili atufutie sisi hali ya kupoteza na kupotelewa kwa aina yote, iwe kule kwa kiroho na kwa kimwili. Atulete katika uzima wa kufanikiwa na kunufaika na katika kila kilicho chema, sababu ya kumiliki kwetu na kutawala kwetu bila mapungufu. Ameifukuza mauti kwenye afya ya miili yetu, amefukuza mauti katika imani yetu kwamba tustahilishwe kurithi uzima wa milele. Amefukuza mauti katika kila eneo lililo jema kwenye uzao wetu na katika kila eneo linalohusiana na sifa njema kwenye maisha yetu, ili tuwe na amani, tuwe washindi, tuwe wakamilifu. Amechukua udhaifu wetu ili sisi tubaki kuwa imara siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Yeye ndiye amani yetu, yeye ndiye ushindi wetu. Kwa sababu hiyo, tulipobatizwa katika mauti yake, tumetangaza kwamba, tulipoamini na kubatizwa, tumetangaza kwamba mauti na bwana wako Ibilisi, mauti na sifa zako na aina zako kwetu hauna uhalali tena, hauna mamlaka tena, na hauna kibali tena, wala hauna sifa za kutumiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Tulipobatizwa katika mauti ya Kristo, tumetangaza kwamba sisi ni wapya. Tumesoma katika Rumi 6 4, tuenende sasa katika upya wa uzima. Sisi ni wapya na ni wazima katika upya wa uzima kwenye kila eneo la maisha yetu. Zamani tulikuwa wafu, lakini sasa kwa imani katika Kristo Yesu na kubatizwa tumeingia katika upya. Sasa ikiwa tumeingia katika upya, tunatakiwa tuwe macho, na tumepewa maisha ya kuwa macho, kwamba chochote kitakachokuja chenye lengo, chenye asili, chenye hali ya kuturudisha katika ukuukuu, uchakavu, ikiwa sisi tumeingia katika upya, ni lazima na jukumu letu na wajibu wetu tukatae. Bwana Yesu apewe sifa. Tukatae. Na ndio maana Wakristo tumefundishwa mpingeni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mpingeni. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kumpinga shetani juu ya matangazo yake kwamba sisi hatukustahili kuingia mbinguni, kwamba sisi tunastahili kuingia jehanamu. Tunampinga kwamba hayo mambo sio kweli. Sisi tulishaifia ile dhambi ambayo ilikuwa na kibali cha kutuingiza jehanamu, tulishaifia kwa njia ya ubatizo. Haleluya. Na tumeona vita inakuja, Wakristo wote wamesahau tarehe zao za ubatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Lakini siri ni kwamba kama vile unavyoona umuhimu wa tarehe yako ya kuzaliwa katika mwili, ni muhimu sana kutunza tarehe yako ya kuzaliwa katika roho na ukaiombea. Ayubu alipokuwa anapitia mateso, alikumbuka siku alipozaliwa katika mwili. Alitafakari sana, aliongelea sana, akasoma, aliongelea sana ile siku aliyozaliwa. Anasema ilikuja na mambo mengi. Alafu alizaliwa usiku. Anasema ule usiku majirani walipotangaziwa kwamba kwa jirani kuna mtoto mwanaume, yaani ile siku anahitaji sana. Anaona kuna mambo mengi yaliambatana katika kuzaliwa kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Kadhalika kuna mambo mengi, kuna mambo mengi. Na ndiyo kuna mambo mengi katika ulimwengu leo, kuna mambo mengi kwa sababu kuna mambo mengi yalitangazwa katika kuzaliwa kwa Yesu. Wataalamu walisoma nyota, waligundua kuna habari nyingi zimekuja duniani kutoka kwa Mungu baada ya Yesu kuzaliwa akiwa katoto cha dakika kadhaa tangu kutoka tumboni mwa Mariamu. Kuna habari zimetangazwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba kuna katoto kamekuja. Siku ya kuzaliwa katika mwili ina habari zake, na siku ya kuzaliwa katika roho ina habari zake. Bwana Yesu apewe sifa. Ina habari zake. Ukiona watu hawazingatii siku ya kuzaliwa katika roho, wanabaki kuzingatia siku ya kuzaliwa katika mwili. Mpaka leo kuna watu wazima na wazee na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Wanafanya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa, wanamwagiana maji, wanakula keki, wanafanya hivi, kuzaliwa katika mwili. Hiyo siku imebeba nini kwako? Na siku ya kuzaliwa katika roho imebeba nini kwako? Utakuwa yule aliyezaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyezaliwa. Malaika Gabrieli alipomtokea Mariamu alimwambia mtoto atakayezaliwa ni wa namna gani. Malaika alipomtokea Zakaria alimwambia mtoto atakayezaliwa ni wa namna gani. Manoa alipotokewa kuhusu Samsoni aliambiwa kwamba huyo mtoto ni wa namna gani. Samueli aliambiwa kwamba huyo mtoto ni wa namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo alipozaliwa, wachungaji waliokuwa mbugani wanachunga kulinda makundi ya kondoo zao yasiliwe na dubu na fisi na chui, waliambiwa kwamba aliyezaliwa ni mtoto wa namna gani. Wanajimu wasoma nyota waliposoma nyota angani walikuta kuna nyota inaelezea kwamba kuna mtoto amezaliwa, ni mtoto wa namna gani. Kila anayezaliwa kuna habari zake kwamba huyu ni nani. Na ndio maana wachawi wanadili na hizo siku ili waharibu maisha ya watu. Kuna siku ya kuzaliwa ya mwili na kuna siku ya kuzaliwa ya roho. Leo tunazungumzia siku ya kuzaliwa katika roho. Bwana Yesu apewe sifa. Siku hii ni muhimu sana. Siku hii ndio mwanzo wa maisha mapya. Siku hii ndio mwanzo ya utambulisho wako kwamba wewe ni nani mbele za Mungu. Wewe ni nani sasa mbele za shetani. Wewe ni nani sasa duniani.
Kwa sababu kanuni ya kumkaribia Mungu, kuwa na urafiki na Mungu, lazima ukatae mwili, uikatae dunia, umkatae shetani. Shetani yuko mbali sana, alafu umkaribie nani? Ndio anaposema katika Yakobo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe ni nani mbele ya mwili wako? Ni nani? Wewe ni nani duniani? Ni nani mbele ya ulimwengu? Sio dunia, ulimwengu. Biblia inazungumzia ulimwengu, sio dunia. Dunia kitu kingine na ulimwengu ni kitu kingine. Mipaka ya Mungu ni ya ulimwengu, sio ya dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni nani ulimwenguni? Na amesema nendeni ulimwenguni, sio duniani. Wewe ukishamaliza duniani, ukishatengeneza ulimwenguni vizuri, uende kabla hujamfikia Mungu hapo, uende ujitambue tena na usimame kwenye nafasi yako mbele ya shetani. Wewe ni nani? Ukifika kwa shetani unaambiwa wewe, ukifika kwa shetani msikilize, msikilize, kwa sababu shetani hana lolote. Alishavunjwa vunjwa kwa kazi ya msalaba, yuko ndembe ndembe. Haja kubwa hapo hapo, haja ndogo hapo hapo. Hafai. Wewe msikilize. Ukifika kwa shetani unafanyaje? Msikilize alafu mpinge. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Alafu utakuta mkaribieni Mungu. Kasome, ukisoma ndio utakuta kumbe mstari unaofuata baada ya kumpinga shetani huko unakuta kuna ndio kunafanyaje? Kuna kumkaribia Mungu. Kumbe huwezi kufika kwa Mungu, kufika kuwa na mahusiano mazuri na Mungu huku ukishikamana na dunia, ukishikamana na shetani, ukishikamana na mwili wako, haufiki. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tunapobatiza tunabatizwa kwa kudhihirisha imani yetu ya roho zetu katika mwili, kwa kufisha mwili wa nyama, kwamba tumekufa na tumezikwa katika mwili, tumekufa. Na lazima pawe na maji mengi, tumekufa. Na ndio maana Bwana alipotukomboa katika roho akatoa mwili. Alitakiwa achague. Bwana Yesu apewe sifa. Alitakiwa achague, aje kama malaika, aje kama mwanadamu. Akachagua, anasema amekataa asili ya malaika, amechukua asili ya mzao wa Ibrahimu, Ibrania 2. Bwana Yesu apewe sifa. Ili afananishwe na ndugu zake. Ametupata. Haleluya. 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 Ametupata. Na imani yetu kwa Kristo inatuthibitisha kwamba sisi ni wale ambao tumekubaliwa na Bwana. Amen. Mbingu zikamfungukia. Haleluya. Mbingu zikamfungukia. Tumekubaliwa na Bwana. Kama vile mbingu zilivyomfungukia Yesu Yordani, ndio mbingu zilivyokufungukia. Mbingu za Mungu aliye hai zilivyokufungukia wewe saa ile ulipobatizwa, ulipoamini na kubatizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akibatizwa tangu Mungu hana upendeleo. Amen. Paulo anasema Mungu hana upendeleo. Alipofika kwa Kornelio, injili ya kwanza ya Paulo akasema najua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Yesu alipobatizwa mbingu zikafunguka. Na katika Yohana 17 Yesu anasema mfumo ni ule ule, mwendo ni ule ule, si kwa hawa waliopiga magoti na waombea tu, bali na kwa kila atakayeamini kwa neno la hawa. Tuwe na umoja. Mfumo ni ule ule. Yesu alipobatizwa mbingu zikamfungukia. Bwana Yesu apewe sifa. Mbingu zikamfungukia. Roho akashuka akakaa ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sauti ikamthibitisha kwamba sasa masikio na macho na miguu, mtu asinyanyue mguu duniani wala mkono isipokuwa kwa Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Na atakayeamini jina la Yesu akabatizwa, mbingu zinamfungukia. Mbingu zimekufungukia. Bwana Yesu apewe sifa. Makusudi ya Yesu kubatizwa ndiyo maisha yako, ndiyo yaliyofanywa na Mungu ndani yako, ndiyo makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Mbingu zikamfungukia Kristo, milango ikawa wazi, vikwazo vikaondoka, vikwazo vikaondoka, vizuizi vikaondoka, mapingamizi yameondoka, amestahilishwa na kutukuzwa katika heshima zote, amekubaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuachwa tu awe asiye na kazi, akateuliwa akawa nyumba ya Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Akawa nyumba ya Mungu, akawa nyumba ya Mungu. Anasema bali Kristo kama mwana, Ibrania 3 3 3 3 4 3. Bali Kristo kama mwana Apewe sifa. Waebrania 3:6. Bali Kristo kama mwana katika nyumba ya Mungu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Na sisi nasi ambaye nyumba yake ni sisi. Yeye ni mwana katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Waebrania 5 nasema Musa alikuwa mtumishi mwaminifu katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Musa yule aliyetoa wana wa Israeli kutoka utumwani, yeye alikuwa mtumishi katika nyumba ya Mungu. Lakini Kristo alikuwa mwana katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hiyo nyumba yake anasema ni sisi. Haleluya. Ni sisi. Kwa hiyo Kristo alikuwa mtumishi katika nyumba ya Mungu ambayo ni sisi. Kristo akafanya utumishi wake katika nyumba ya Mungu ndani yetu. Kristo akathibitisha mapenzi ya Mungu ndani yetu. Kristo akakamilisha makusudi ya Mungu ndani yetu, ili sisi tupate kuwa nyumba safi ya Mungu, tupate kuwa nyumba bora ya Mungu, tupate kuwa nyumba timilifu ya Mungu. Haleluya. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Wewe nenda kasome Waebrania 3 anzia mstari wa kwanza mpaka wa 6 pale. Unavyo vitu tunavyozungumza utavipata. Tofauti ya Musa na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Lakini Kristo utumishi wake haujaishia kwake tu. Ukaenda akatusajili mpaka sisi tukawa nyumba ya Mungu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haya mambo yamefanyika kwa imani yetu sisi kwa Kristo katika ubatizo. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kwa sababu hiyo katika ubatizo sisi tumeachwa huru. Nataka Roho Mtakatifu akusaidie jambo hili kwamba kujua kwamba katika kila eneo ambalo Ibilisi anajaribu kuzuilia leo, mwombe Mungu kwenye ibada ya leo ukipinga kwamba Ibilisi hana uhalali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa mimi nimemwamini Yesu, Ibilisi hana uhalali juu ya 1, 2, 3 kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwombe Mungu leo kwenye maombi yako mchana leo. Mwambie Mungu, kwa kuwa mimi nimemwamini Yesu, Ibilisi hana uhalali. Hana uhalali. Hana uhalali. Shetani atakwambia hana uhalali vipi ikiwa mbona anakuning'iniza huu mwaka wa 3? Anakuning'iniza. Mwambie huyu ni muongo. Huyu ni hila. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo alivyo huyu tangu mwanzo, alikuwa muongo tangu mwanzo. Hajawahi kuishi maisha ya kweli huyu, na ndio maana ampinga aondoke. Haleluya. Hey, mwambie Mungu, mimi umeniokoa katika uhuru. Maisha yangu mimi ni huru, nafsi, roho na mwili ni huru, na mimi ni safi, na mimi ni hekalu lako. Hekalu lako ni safi, hekalu lako ni takatifu, hekalu lako ni imara, hekalu lako ni tukufu, hekalu lako ni uzima na ushindi ambao ni mimi. Kwa hiyo dalili zozote ambazo sio hekalu lako, niko mahali hapa kwa imani katika jina la Yesu nazikataa. Unaanza kuorodhesha vitu ambavyo sio, havitakiwi kukaa ndani ya hekalu la Mungu, unavikataa kwa sababu umebatizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata ukitoka hapa ukienda nyumbani, endelea kukiri matokeo ya ubatizo kwenye maisha yako. Amen. Endelea kukiri ukimpinga shetani. Kama kuna mambo, wakati unakiri matokeo ya ubatizo, kuna mambo yanayozunguka kwenye maisha yako, kwenye afya yako, kwenye mwili wako, kwenye mambo yako, yanakuja yanasema wewe sio wa hivyo, wewe ni wa hivyo. Mwambie huu ni uongo na hila za shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sio wa hivyo. Ndio maisha tuliyopewa kila tunapokutana, kukumbushana kwamba shetani ni muongo, shetani ni mharibifu, shetani ni mbabaishaji, shetani hana uhalali wa kufanya anayofanya kati yetu, hana uhalali. Watakatifu wa Mungu, usikubali kumtii, usivunjike moyo, usikate tamaa, usiache kumwamini Yesu na kuomba. Shetani hana uhalali. Hivyo anavyofanya, hata kama amefanya, wewe kwa mahesabu yako unahesabu amefanya 95%, anakaribia kumaliza. Shetani hana uhalali. Na ukisimama mbele za Mungu, ukasimama mahali pa haki yako inayotokana tunapata katika imani kwa kubatizwa, lazima, haijalishi imebaki sekunde moja, Mungu anaweza kufanya jambo hata kwenye nukta moja. Tokea vita, wewe unadhoofika, unaumia na vita ambayo shetani anakushambulia hapa duniani. Unasema kwa nini mimi shetani ananionea, ananipiga vita? Kwa nini shetani ananipiga vita? Shetani, vita ni asili yake, ni adui, hana amani. Ukorofi ni tabia yake. Alishaanza ukorofi tangu mbinguni. Alifanya vita Shetani alifanya vita mbele za Mungu. Shetani alifanya vita mbele ya malaika, mbele ya Mungu. Alifanya vita akijua kabisa anaenda kuharibu cheo chake, nafasi yake, na alifanya vita. Atashindwa kufanya vita nyumbani kwako? Hoja ni nini? Hoja sio kwa nini shetani anakushambulia kwa vita. Hoja ni kwamba katika vita yake yote shetani ni mbabaishaji na ni muongo na hastahili kufanya nayo afanye kwenye maisha yako. Mpinge. Endelea kumpinga ukiwa na tumaini, ukiwa katika tumaini kwa Kristo Yesu. Amen. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa, hakuna kudhoofika, hakuna kuvunjika moyo. Maana Mwokozi wetu Yesu Kristo ametuokoa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Ametufungua kweli, ametuponya kweli, ametuthibitishia haki na uhuru kweli. Hivyo vyote vilivyo vyema ni haki yetu. Shetani atake asitake, ni vyetu. Hatuwezi kuungana naye kujitia utumwani katika yaliyo yetu. Hatukubali. Usikubali. Haleluya. Usikubali. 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 Kuna mambo hayako vizuri leo tunaongea hivi ninavyoongea, kuna mambo yako vizuri. Hivi ninavyoongea kuna mambo yako vizuri kiafya. Kuna mambo hayako vizuri kwenye nyumba yako, kwenye familia yako. Kuna mambo hayako vizuri kwenye maisha yako. Usikubali. Huyo ni shetani tu, na shetani hajawahi kushinda. Haleluya. Shetani hajawahi, usimpe nafasi, usimpe nafasi. Shetani hajawahi kushinda. Simama kwa nguvu zako zote, mpinge shetani. Mpinge kwako, mpinge kwa watoto wako, mpinge kwenye biashara yako, mpinge juu ya imani yako, mpinge juu ya kila kilicho chako, mpinge, mwambie hauna mamlaka, hauna uhalali. Hata kama unaonekana umeingia mahali hapa, umeingia kimakosa, umeingia kwenye ndoa yangu, umeingia kimakosa, umeingia kwenye biashara yangu, umeingia kimakosa, umeingia kwenye imani yangu, umeingia kimakosa, na kuamuru uondoke. Ndio lugha yetu, haleluya. Ndio mlengo wetu na ndio mtazamo wetu. Hatukubaliani na unyonge na udhaifu na mauti na faraka na huzuni na misiba na umaskini na kila kilicho cha shetani, hatukubaliani navyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtu atakayejifunga kiuno chake ampinge shetani akatae, ataishi. Haleluya kwa Bwana Yesu. Ataishi, hataondoshwa, hatoshindwa, hatoshindwa. Ukikaza kiuno chako ukamwamini Kristo, ukamkiri Kristo, ukampinga shetani, haijalishi amefika kiwango gani katika kukuumiza, utaishi. Na Kristo ataugeuza huo uteka wako. Utaingia katika uhuru kwa jina la Yesu. Na utafurahi na utashangilia utukufu wa Mungu. Kwa maana Mungu wetu tunayemtumainia hajawahi kushindwa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Simama tukiri, simama tukiri, simama tukiri. Akaibuka. Akaenda akazama siku tatu, akaibuka akasema nimepewa mamlaka yote. Nimepewa mamlaka yote. Haleluya kwa Bwana Yesu. Nimepewa na mamlaka yote. Kama unatoka au unabaki, amua, fanya maamuzi. Kama unatoka toka, kama unaingia ingia. Kama unatoka toka, kama unaingia ingia. Watu wengi sana, na msije mkazoelea. Saa ya kuomba watu ndo wanaanza chere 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 chere, wanazungusha. Wanazungusha. Wasije wale nao waliokuwa kazini wakazungusha pamoja nanyi. Wakazungusha. Mpaka ukirudi unakuta tumeshaanza maombi, uelewi tunasimamia kitu gani. Unabaki hivyo hivyo. Kila tunapoanza maombi unazunguka, ndo unatoka. Msije mkazoelea hivyo. Ili tupate utulivu, tuombe. Tunaenda mbele za Mungu sasa. Kila mtu ajiandae aende mbele za Mungu mwenyewe. Na Mungu akujibu wewe mwenyewe, akujibu wewe mwenyewe, akujibu wewe mwenyewe. Upate mawasiliano, muunganiko wewe mwenyewe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aanzishe mambo ndani yako leo unapotafakari upya wako ulioanzia katika ubatizo. Roho Mtakatifu aanzishe moto mwingine ili utembee katika makusudi. Pate mlango tena, utoke katika iko kuzuiliwa, kwa sababu mbingu zimekufungukia. Roho Amekaa ndani. Udhaifu wa mwili, mauti ya mwili, Roho wa Kristo akikaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Ndio anavyosema katika Warumi 8, Roho wa Kristo akikaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Sisi tunaifuata Roho kwa sababu Roho ndo anayekaa ndani yetu, na huyu Roho ameingia ndani yetu tangu tulipoamini na kubatizwa. Makusudi na utendaji wa Roho wa Mungu anaokaa ndani yetu uanze leo tunapotafakari siku ya kubatizwa kwetu. Roho wa Kristo upya katika Kristo Yesu, katika Roho wa Kristo uanze. Tulipokuwa dhaifu katika mwili, tuwe huru, tuwe na nguvu katika Roho, kwa sababu ya Roho wa Mungu anayekaa ndani yetu. Maisha mapya yaanze ndani ya Kristo, ndani yetu katika Kristo Yesu, ndani yetu katika Kristo Yesu, ndani yako katika Kristo Yesu, kwa kuwa wewe umebatizwa, kwa kuwa wewe umeamini na kubatizwa. Maisha mapya yaanze. Mahala popote ambapo palikuwa na ukame, iwe wa kuomba, ukame iwe wa kuamini, ukame iwe ya kuona maono, ukame iwe ya kusimama katika makusudi ya Mungu, katika ule utumishi ambao Mungu amekuitia. Ukame ukiwa utupu, unataka kusimama kumtumikia Mungu, unaona kabisa una karama, una vipawa Mungu ameweka ndani yako, na ndio unavyo, kwa sababu Roho wa Mungu akikaa ndani yako anaweka vipawa. Hivyo vipawa vinazaa. Haijalishi macho yako yalimwagiwa mchanga na wachawi ili usione na uone, masikio yako yalizibwa pamba nta na wachawi ili usisikie siri za ulimwengu wa roho, ili ubaki tu ukiwa hauoni wala hausikii katika roho. Nta ziyeyuke kwa Roho wa Mungu, kwa Roho wa Kristo anayekaa ndani yako. Mchanga ukuondoke kama vile Roho Mungu alivyokaa ndani ya Anania mbele ya Sauli, vigamba vikamwachia. Sauli akaona tena kwa Roho Mungu aliyekuwa ndani ya Anania. Kwa Roho Mungu aliye ndani yako, vigamba vikuondoke, uone maono. Hata ndoto unasahau, siku hizi unasahau hata ndoto. Mungu anasema na wewe katika ndoto unasahau. Mungu anasema na wewe katika mawazo ya moyo wako unasahau. Hukumbuki umewaza nini. Kuna wazo zuri kabisa linakujia, ni la Mungu kutoka mbinguni. Mungu anakwambia, mwanangu, ungeonaje kuanzia mwezi wa 7 ufanye 1 2 3. Unawaza, unawaza, shetani anakuja na poromosha miwazo mingine, na poromosha mambo machafu. Nilikuwa natafakari vitu vizuri sana, ndio vishaharibiwa hivyo. Hauna, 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 hauna. Ya ujazayo moyo ni wanadamu, jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Ili mtu atembee na Bwana katika maisha yake, anatakiwa hatua za mtu zinazamanisha na Bwana. Huyu Bwana lazima aseme na wewe kwenye mawazo yako. Aseme na wewe kwenye mawazo yako. Lazima Mungu Roho Mtakatifu aseme na wewe, mwanangu ufanye hivi. Mwanangu leo usiende mjini. Mwanangu mwezi huu fanya kitu fulani. Mwanangu. Kwa nini Wakristo wanakuwa wadhaifu, wanyonge, wanafilisika, hawasikii maelekezo ya Roho Mtakatifu? Hawasikii wanapotakiwa kufanya tekena meshandarabosaka marabobobosekena rabosa morike na rabasaka, upate kibali. Mbingu zilifunguka katika ubatizo, mbingu zilifunguka, mbingu zilifunguka. Haijalishi ulizuiliwa, haijalishi mambo yako yalizuiliwa, haijalishi huduma, haijalishi ndoa, haijalishi mipango yako, haijalishi kuna vitu vilizuiliwa, ulikuwa hauendi, haupigi hatua, haijalishi imani yako kwenye maisha yako. Athibitishe kibali chako kwenye huduma yako, athibitishe kibali chako kwenye ndoa yako, athibitishe kibali chako kila mahali ambapo shetani alizuia, ni kwa hila tu. Mungu aliye hai athibitishe kibali chako kwenye afya njema, na uthibitike sasa kwamba umekubaliwa na Bwana Mungu aliye hai. Na uthibitike, na uthibitike, na uthibitike, na uthibitike kwa jina la Yesu Kristo. Na uthibitike kwamba Mungu amekukubali. Na ithibitike kwamba mapepo amekuachia. Na ithibitike kwamba mizimu ya kwenu imekushindwa. Na ithibitike kwamba umasikini uliowasumbua babu zako na bibi zako umekushindwa. Na ithibitike kwamba magonjwa ya kurithi yaliyowaua ndugu zako wote yamekushindwa. Sasa unaishi kwa jina la Yesu. Na ithibitike kwamba maroho yaliyokwamisha wahenga wako kufanikiwa yamekushindwa. Sasa uko huru na unatembea na hatua zako hazizuiliki, kwa kuwa Bwana Mungu mwenyewe kwa Roho wake anayekaa ndani yako amekufanyia hatua zako nafasi, na wala miguu yako haitateleza. Na ithibitike kwamba Mungu amekuokoa. Kerebobosa kanaramosa Mesheketeneremosaya kelebobosaka narabose menarabosaka katika jina la Yesu. Mbingu zikamfungukia, mbingu zikamfungukia, mbingu zikamfungukia Dickson, mbingu zikamfungukia Paulo, mbingu zikamfungukia Peter, mbingu zikamfungukia Thomas, mbingu zikamfungukia John, mbingu zikamfungukia Stella, mbingu zikamfungukia Anna, mbingu zikamfungukia Lester, mbingu zikamfungukia Lucretia, mbingu zikamfungukia Olympia, mbingu zikamfungukia Leonia, mbingu zikamfungukia John, mbingu zikamfungukia Yakobo, mbingu zikamfungukia. Natangaza kwamba mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka kwenye biashara yako, mbingu zimefunguka kwenye afya yako, mbingu zimefunguka kwenye nyumba yako, mbingu zimefunguka kwa mtoto wako yule aliyekuwa anachukuliwa na wachawi, aliyekuwa anaonewa. Mbingu zimefunguka, zimefunguka kwenye ndoa yako, kwenye hilo tumbo lisioshika watoto, liliokuwa limeagizwa kwamba kila atakayeshika mtoto, atakaye baadapo atakapochukuliwa, utakapochukua mimba, huyo mtoto afe. Mbingu zimefunguka na umepata kibali sasa cha kunyonyesha. Mbingu zimefunguka, rabasaka, mbingu zimefunguka, zimefunguka kwa ajili yako. Karabosaka narabasaka karebosaka kanarabosaka korobosaka metekenarabobosaka mesheketerabosa menarabobosaka. Mbingu zifunguke sasa na uthibitisho kwa damu ya Yesu. Mbingu zimefunguka kwa ajili yako, mbingu zimefunguka kwa ajili yako, mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Sasa unaweza kusukuma mambo mazito ambayo yalikuwa yanakushinda. Hakuna kiji, hakuna jiwe zito, hakuna mlima, hakuna mkuyu, hakuna vizuizi, hakuna vigingi, hakuna viunzi vya kukuzuia kwenda mbele, vya kukuzuia kupiga hatua, vya kukuzuia kusonga mbele, kwa sababu mbingu zimeshafunguka kwa ajili yako. Mbingu zimefunguka, natangaza mbingu zimefunguka, natangaza mbingu zimefunguka. Nasikia mshindo, nasikia mshindo, nasikia mshindo. Anga limegawana, anga limegawana. Malaika wa Bwana anashuka kukuhudumia, malaika wa Roho Mtakatifu anashuka kukuhudumia, malaika wa Kristo anashuka kukuhudumia. Usikae kimya, mbingu zimefunguka kwa ajili yangu. Rebosaka, kuna mambo, kuna mambo. Sema na wachawi, sema na wachawi, sema na mizimu, sema na mateso, sema na magonjwa, sema mbingu zimefunguka kwa ajili yangu, mbingu zimefunguka kwa ajili yangu. Kiri mpaka uone, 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 kiri mpaka uone. Kiri, ukikiri utaona,